Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Leo Mungu amenipa neema nikuletee ujumbe, na ujumbe wetu tunautoa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakusihi sasa ukazungumze na kila mtu Jehova, ambaye Bwana umemkusudia kupitia klipu hii, yeyote ambaye umemkusudia popote pale alipo katika dunia leo, na kuomba na kukusihi kazungumze naye, ni katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia popote pale ulipo, hili jambo ni jambo ambalo watu wengi tunapolihubiri au wengine wanapolihubiri au watu wanapolisema, watu wamekuwa walichukulii maanani sana, walichukulii maanani sana na watu walifuatilii sana kuhusiana na mambo haya ambayo Mtume Paulo anayazungumza kwa kina kabisa, ambayo ni Roho Mtakatifu ndiye aliyesema naye, na haya mambo Roho Mtakatifu aliyaweka waziwazi. Mimi nasema basi Roho anena waziwazi kwamba watu watajitenga na imani. Hivi nafikiri watu watajitenga na imani kwa namna gani? Watajitenga na imani kwa namna gani katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo? Je, watu watajitenga, wataacha kabisa kufuatia masuala ya imani, watakaa nyumbani, wala watafuatia masuala yote ya imani? Ni kweli inaweza ikawa ndio hicho alichokuwa anamaanisha? Hebu twende chini zaidi, tuangalie. Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Aha, kumbe kitakachosababisha watu wajitenge na imani, moja ni kusikiliza roho zidanganyazo, mbili mafundisho ya mashetani. Na haya mambo Roho Mtakatifu ameweka waziwazi ndugu, hahitaji kabisa kusema kwamba nahitaji ufunuo, Mungu na mimi anifunulie hapa ninaposali ni kanisa la Mungu au sio kanisa la Mungu, kwa sababu makanisa mengi ya uongo yapo. Ndugu, Roho anena waziwazi. Hahitaji kabisa kuanza kusema na mimi nataka Mungu aseme na mimi kutoka mbinguni ili nijue mahali hapa ni kanisa la Mungu au kanisa la shetani. Siwezi nikasikiza mtu yoyote pasipo Mungu nifunulia. Roho anena waziwazi nyakati hizi kwamba watu watajitenga na imani kwa sababu moja, watasikiza roho zidanganyazo, mbili, na mafundisho ya mashetani. Hebu tuendelee pale mbele. Anasemaje mstari wa pili? Na kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Aha, tunaanza kuona roho zidanganyazo. Tunaona kwamba kwanza wataanza kuambia huku wanachomwa mioyo. Unajua roho inayodanganya, wewe mwenyewe unafahamu uongo ulivyo. Unapomwambia mtu uongo, kwanza ndani yake inakuuma. Jamani, ningemwambia ukweli. Jamani, ningemwambia ukweli, lakini basi tu ngoja nimwambie tu, ngoja nimwambie tu. Lakini wewe mwenyewe unajua maumivu, lakini unasema tu uongo kwa maumivu. Roho wakichomwa mioyo yao, lakini hawataki kuambia ukweli. Mmoja wanaambia watu msioe, ili uweze kutumika vizuri kwenye kanisa lazima usioe, usiwe na mke. Au wewe mwanadada, ili uweze kuomba vizuri usiwe na mume. Ni lazima ili uweze kuqualify kuwa mhudumu wa kanisa. Roho zidanganyazo. Ndugu, kama upo kwenye hilo kanisa ambalo unakwambia ili uweze kuwa mchungaji, ili uweze kuwa nani, ni lazima usioe au usiolewe. Ni mafundisho jaza mwenyewe. Anaendelea kusema kwamba na wakiwaambia watu wajiepushe na vyakula fulani. Tito anasema kwamba Tito 1:15, Biblia inasema ya kwamba 15, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Umenielewa? Pia watawaambia watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu ameviumba vipokelewe kwa shukrani, kwa sababu kila chakula kilichoumbwa na Mungu kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuomba na kwa kitakasa, kinafaa kwa chakula. Lakini roho zidanganyazo watakwambia usile kambale.
Usile nguruwe, usile chakula hiki, usile chakula hiki. Watataja vyakula. Roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo zinawafanya watu wengi sana wafungwe katika imani ambayo wanaamini kwamba tutamwona Mungu. Kama ndugu, kula kitimoto ni dhambi inayokupeleka motoni. Unahesabiwa haki kwa sababu hujala kitimoto. Nataka nikwambie, umeondoa kabisa ile dhana ya Yesu Kristo kuja kufa msalabani na kutoa kwenye laana. Yaani unataka kuanza kuhesabiwa haki kwa sababu ya vitu vya kimwili kuliko kuhesabiwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kama tutahesabiwa haki kwa sababu ya matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kama unahesabiwa haki wewe kwa sababu hujala kitimoto, wewe unahesabiwa haki, basi Kristo alikufa bure. Ndugu yangu unayenisikiliza, unapokaa kwenye kanisa ambao wanakuambia ukila kambale ni dhambi, ukila hiki ni dhambi, ukila hiki tunakuwa mtakatifu, usipokula hiki hivi hivi hivi, unasali mahali ambapo roho zinadanganya watu na kuwafunga kwenye vifungo ambavyo watadhani ya kwamba wanamtumikia Mungu aliye hai, wanamtumikia Jehova Shama, kumbe hawamtumikii Mungu. Ndugu, mahali hapo ulipo ambapo wanakuambia kwamba yeye ilifanye hivi, ilifanye hivi, lazima ifanye hivi, kimbia. Toka haraka, ondoka. Huhitaji mafunuo kwamba na wewe Mungu akufunulie ili ujue kama hii ni kanisa ni la kweli au ni la uongo. Huhitaji mafunuo. Mafunuo unahitaji kujua Roho amenena waziwazi. Hapa Roho hajafumba. Hajafumba watawazuia watu wasioe. Makanisa yapo wanazuia watu wasioe. Roho hajafumba watawazuia watu wasile vyakula. Yako makanisa yanazuia watu msile chakula hichi, chakula hichi ni dhambi, chakula hichi ni dhambi. Na makanisa yapo. Unahitaji ufunuo gani ndugu? Toka haraka, mpe Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akutengeneze, udumu kwenye mafundisho ya kweli. Bwana apewe sifa. Udumu kwenye mafundisho ya kweli na Bwana atajitwalia utukufu kupitia wewe, ili uhesabiwe haki kwa njia ya imani na sio kwa matendo ya sheria. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.